Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza Jalla aliyetuwezesha tukaweza tena kubakia baada ya kuswali swala hii ya magharibi. Ni katika ibada tukufu ya swala, na tukaweza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tukaweza kubakia tukiendelea na mtiririko wa ibada. Raha ya dini yetu, ikitoka ibada hii inaingia nyingine. Hakuna nafasi ya mchezo mchezo, hakuna nafasi ya dharau dharau. Kwa hiyo ina maana sisi tuko katika mtiririko wa ibada mpaka tunaondoka katika ulimwengu huu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waabudu rabbaka hata yaatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufikie yakini. Yakini inayozungumzwa hapa ni mauti. Kwa hiyo mtu asije akafika pahala akawa anafanya likizo ndani ya kuabudu, akawa anafanya mapumziko. Ikiwa mapumziko basi pia yawe ya kiibada, sio yale nimechoka nijipumzikie we, nimeswali miaka mingi, hebu nipumzike we. Hayo siyo mapumziko yanotakiwa. Mapumziko yawe ibada. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepumzika? Vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alidumu na ibada? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mpaka yatufikie mauti, sisi tumo katika mtiririko wa ibada. Mauti yake mtu yawe ibada. Yale mauti yanakuja kwa mtiririko wa ibada ili Mwenyezi Mungu aridhie. Halafu aite nafsi, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi inaitwa kijina lile lile, jina lake ni lile lile, kwa jina lile lile nafsi. Allahu akbar. Watu wana majina mengi, kila mmoja kaitwa jina lake, lakini kwa vile nafsi imemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inaitwa ewe nafsi. Ewe nafsi, wewe nafsi ambayo una kitulivu, umetulia kwa ajili ya Mola wako, rejea kwa Mola wako. Akiwa amekuridhia na wewe nafsi umeridhika, ingia katika waja wangu wema, halafu ingia ndani ya pepo yangu, kwa sababu ndani ya pepo kuna waja wema. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataja waja wema. Na waja wema wanakuwa nani? Ni waja wa Mwenyezi Mungu. Fadkhuli fi ibadi, ibadi maana yake ndo waja wa Mungu hao. Lakini tukiweko duniani tunasema sote si watu wa Mungu. Mungu kashakataa, wengine si wa kwake. Walevi si wa Mungu, washirikina si wa Mungu, mpaka warejee kwa Mungu ndo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa ni waja wangu. Kwa hiyo mlevi hata akisema alhamdulillah kwamba ndo anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo si kweli, ni neno la uongo, anajigambagamba. Na mshirikina vile vile, na mzinifu vile vile, mla riba vile vile, na wengineo mbali mbali wenye kumkera Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kumkera yeye. Tunaona hali hiyo. Mwenyezi Mungu anawaja wachache kidogo. Yawezekana wafuasi wa chama wakawa wengi kuliko Katika mji wafuasi wa chama cha mpira, chama cha siasa kwenye mji wanaweza kuwa wengi kuliko waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa qalilin min ibadi ya shakur, kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache. Ukipiga mziki utawaona kundi la watu linapokuja, angalia wewe. Na ikisoma adhana vile vile, mnadi wa adhana, unaona kundi la watu linakuja msikitini, lakini bado Mwenyezi Mungu anasema haijatosha kuwa ni dalili kila alojaa ndani ya msikiti kwamba ni mpenzi wa Mungu. Na kila aloingia msikitini akajaa tele, watu wakajaa msikitini, wakawa hao eti wote hao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Si kama haiwezekani, inawezekana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hisabu bado ni kidogo ya wale ambao wenye kumtii Mwenyezi Mungu kisawasawa, hisabu yake haiwi kubwa sana. Si kama Mwenyezi Mungu hapendelei watu wawe wengi, lakini kuna kazi ukajikubalisha wewe na mimi tukawa watu wa Mungu. Wengi wao wanachanganyisha thumma amanu thumma kafaru, thumma amanu thumma kafaru, mara wanaamini mara wanakufuru, wanambea mbili. Mwenyezi Mungu anawataja mpaka wenye kumwabudu yeye kwamba kuna wengine wana wasiwasi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna miongoni mwa watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini kwa sehemu ya nchani kabisa, maana ya ubabaifu, wako katika hali hata wakifika katika kuswali hawa, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Wamekuwa wanatangatanga, watu wana mashaka, hawajatulia vizuri, wamekuwa na unafiki hata kama wakiswali. Wanakuwa wakiswali huku simu zinapiga mziki, watu wamerukui tayari, simu zinaita na mlio wa simu unaita, mmeinama, mmeinuka, mnaokota kidude. Yani watu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaambiwa wanaokota kidude. Mwingine simu yake inalia, Ahmada umelewa. Kwa hiyo imekuwa haya ndiyo mitindo mbalimbali, watu wanachanganyisha haki na batil. Mwenyezi Mungu anasema wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, msifiche haki na mkachanganya haki na batil. Msichanganye baina ya haki na batil na mkaificha haki hali ya kuwa ni wajuzi kabisa. Watu wamesoma vizuri dini, wanaelewa, lakini wanachanganyisha huku na huku. Mwenyezi Mungu anasema wanaposwali watu kama hao huwa wanaswali kwa kuwaonyesha watu. Mahodari wanafika mapema msikitini, wala yadhkuruna Allah, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu illa qalila, isipokuwa sehemu chache kabisa ya utaji ule ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu chache. Na hawajulikani wako wapi, wamo katika kutangatanga. Hii ni nafasi ya kwamba hawa ni wanafiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuvue na guo la unafiki. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, nafsi yako ishakuwa tayari na mimi yangu ishakuwa tayari. Sasa kama ishakuwa tayari, tumsikilize Mwenyezi Mungu anasema nini.
Kuna mikasa na visa mbalimbali, vyote hivyo vimekuwa kwa ajili ya kwamba sisi tupate tadhkira mbalimbali ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatubembeleza, fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka. Je, tuulize, kwani Mungu hapo mwanzo hajatukumbuka? Hata anasema hivi sasa hatukumbuke? Kukupa roho wewe na mimi hajakukumbuka Mungu? Kukufanya mwanadamu wewe na mimi Mungu hajakukumbuka? Unataka akukumbuke vipi? Ya kuwa mpaka sasa hivi wabembelezwa tena na Mungu wewe na mimi. Sisi wenye imani twaambiwa nikumbukeni nanyi nitawakumbuka. Kuna mambo ya ziada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka akumbukwe, na huwezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu isipokuwa utafakari yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika hali mbalimbali, si mpaka utolewe mawaidha tu. Kuangalia mazingira unavyoona, basi peke yake iwe mawaidha, moyo ushituke. Unapotajiwa tena mawaidha, izidi imani ya hali ya juu. Wenzetu walikuwa katika kutembea kwao tu katika maisha yao, kabla hawajapewa mawaidha, basi walikuwa na sifa ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Walikuwa wakiangalia tu mazingira ya mbingu na ardhi, tayari mawaidha yashakuja. Kwa sababu gani? Hawa ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama. Leo Muislamu kasimama anakumbuka sigara, anavuta sigara, kasimama anavuta bangi, kasimama anakula madawa ya kulevya, kasimama anatongoza. Hakai akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasimama ana miadi, katulia, anasubiri miadi, anasema naingojea ndogo ndogo. Kuna dhambi ndogo ndogo we? Hiyo unaongojea ni kubwa, si ndogo ndogo. Na kisubiri kitoto hicho unachokisubiri kitoto cha wapi? Motoni. Wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, na wanapokaa. Je, jiangalie unapokaa, humwiti mwenzio njoo nikufunge kwenye drafti, njoo nikufunge bwana, njoo. Watu wanapokaa walikuwa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tumekuwa na maskani kubwa sana. Njoo bwana tufungane, alafu tutakwenda kuswali. Hawalikuwa hawachanganyi mambo yao hawa. Njoo tutizame game kwanza, alafu tutakwenda kuswali. Na hapa ndo Waislamu walipopatikana. Waislamu wengi wamekuwa na maradhi ya kupenda mpira. Jezi za mipira zinaletwa hata msikitini. Kama utaamua kukushanya kanzu na jezi za mipira, jezi za mipira ndo nyingi. Haya, uumini wako wapi? Na tunaambiwa twende na mapambo yetu sisi msikitini, au hatuna taarifa hiyo? Je, tukuulize pambo lako, jezi ya Manchester ndo pambo lako? Tukuulize pambo lako ni nini? Bangili we? Kijana mwanamume amevaa bangili akuja msikitini, akiulizwa anasema hii show, pambo hii, hii dawa. Kakwambia nani hiyo dawa? Qur'ani iwe nini? Bangili iwe dawa kwa mtoto mwanamume, Qur'ani iwe nini? Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hivyo kama umevaa bangili huna utakachokipata. Haya maneno ya mwisho haya ndo matamko yako, ila hasara na bangili yako hiyo.
Lakini Qur'ani ndiyo ponyo, tumeiteremsha Qur'ani iwe ponyo, lakini kwa watu maalumu waliokuwa wamejengeka imani zao, tena ndani yake ipatikane rehma. Ukitaka rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iangalie Qur'ani, na ponyo limo ndani ya Qur'ani, lakini kwa watu maalumu. Lakini madhalimu hata wakisoma Qur'ani, hata wakitumia matibabu yao kupitia kwenye Qur'ani, ila khasara. Ndo washirikina hao. Washirikina Qur'ani wanaitumia, lakini wala yazidu dhalimina illa khasara, hawana chochote wanachokipata isipokuwa hasara. Watu wakikaa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo sisi tukikaa tunakumbuka vimada. Leo mtu anakaa kitako anamkumbuka kimada yake, anachezea simu kakaa kitako. Sio kwamba amtaje Mwenyezi Mungu au amkumbuke Mwenyezi Mungu, anachezea simu. Na sijamuona siku nyingi, ngoja nimpige, sijui nitampata. Nagonga miskoli kwanza. Gonga miskoli ujue kwamba miskoli hiyo unaogonga mlango wa motoni. Sawa? Si unagonga miskoli wewe? Umwite demu wako, umwite kimada chako. Sema mie kidume, kidume wewe. Fama asbara ala nari. Je, una uvumilivu gani wewe kwenye moto? Mungu anatuuliza mna ushujaa gani wa kuweza kuvumilia moto? Nani bamsa wa kuweza kujizuia asiweze kupata adhabu ya moto? Nani jemedari? Nani kamando? Fama asbarahum ala nari. Mna uvumilivu gani nyinyi katika mashimo ya moto? Na watu mpaka wa ala junubihim, na mpaka wakati wa kulala bado wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu analala anavuta sigara, analala kitanda kimepambwa na mke, kina maasumini, udi ndani, kila kitu, anakuja ananuka kupula sigara. Haifanyi kazi asumini, haufanyi kazi udi. Kwanza anachelewa hata kuingia. Kina mama kama hawa wenye waume kama hawa tunawaonea huruma. Alafu anasema nina matatizo ya nguvu za kiume. Wewe una matatizo mpaka ya nguvu za akili kabisa bwana. Sio matatizo ya nguvu za kiume tu, kwa sababu nguvu za kiume zinaanzia kwenye akili. Ikiharibika akili, nguvu za kiume hazipo. Na hata ukiona hata wale wagonjwa wa akili, si unaona wanazo nguvu za kiume? Lakini tizama, je, ana hisia gani kwa vile akili yake haifanyi kazi? Kumebakia mnara tu, unainuka na kulala, unainuka na kulala, lakini hisia ya mapenzi anayo? Kwa sababu akili haifanyi kazi. Mwenyezi Mungu ameifanya ndiyo foundation. Akili ikiwa na mambo mazuri na maarifa mazuri, na akili ili iwe nzuri ikamatane na Qur'an. Tukitaka tusitake mabwana, pamoja na kwamba unaona makafiri wanaunda ndege, wanaunda hichi, sijui wanafanya hivi, Waislamu wana akili nzuri kuliko makafiri. Sasa we wape kichwa, Mungu mwenyewe ndo kashasema. We wape kichwa useme ina akili imetoka upara, kwani kila anatoka upara ndo ana akili? Dawa zote wanatengeza wao. Kama Mungu hakutaka tutapona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia kama ilivyo, na tunasema hivyo si kama labda makafiri hawana akili kabisa kabisa, wanazo akili za kutafuta ulimwengu. Zile akili za kuwa mtu angalau harushi mawe. Naona si kama ndo wandazimu labda wanarusha mawe. Wanafanya vitu vya maana tu, lakini bado Mungu anawaambia nyinyi hamna akili, kwa sababu bado hamjamtambua alokuumbeni. Afike muda mtu aseme hakuna Mungu. Mbona hasemi kama hakuna baba yake?
Tunawaambia wanaokataa wanasema hakuna Mungu. Mbona hakubali kama babake hayupo na mama yake? Ala, fike mtu muda ambwe hakuna Mungu bwana. Kwa hiyo watu wakati wa kulala wanamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushapambiwa pambiwa na bibi, bakia nyumbani wewe. Umefanana na maskani. Kila wakati niko maskani, niko maskani. Maskani ya nyumbani na kushinda. Bakia ule vitu vitamu wewe. Mambo yote yanaharibika hapo. Waislamu tuwe vizuri. Wenzetu wakikumbuka hayo au wakikaa katika sehemu hizo, basi wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo mtu analala na music, ameweka spika katika masikio, anadunda dunda hivi analala. Wewe unalala wewe alio analala akiwa amelewa. Yoyote atakayekufa na ulevi atamwelekea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amelewa. Wakati wa kufufuliwa atapelekwa kwamba yeye ni mlevi na muuaji hivyo hivyo. Kila mtu atakwenda na ushahidi wake.